Kuu ya mahakama ikitekelezwa ipasavyo ina faida nyingi na imekuja wakati sahihi wa uchumi wa buluu. Nchi yetu inahitaji maendeleo ya kiuchumi hasa katika ukanda huu wa nchi za jumuiya ya nchi za kusini za nchi za kusini mwa Afrika, yaani SADC, pamoja na Eastern African Community, ambapo kuna soko kubwa la kufanya biashara baina ya nchi wanachama, hususan mazao ya baharini. Hivyo maboresho ya sheria za uwekezaji pamoja na mitazamo ya mahakama zetu kwenye huduma zetu ni lazima ili kuvutia wawekezaji wengi zaidi kuwekeza nchini kwa madhumuni ya kutengeneza ajira kwa wananchi, kodi kwa serikali na kukuza uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, faida nyingine ni kulinda mamlaka ya ndani ya utatuzi wa migogoro na hiyo kuondoka masharti ya kila mzozo unaohusu mwekezaji kutatuliwa kwenye mahakama za kimataifa za kibiashara, kwani panapokuwa na uwazi, uweledi na uadilifu, hapo patarahisisha upatikanaji wa haki. Hivyo wawekezaji watahamasika na kuridhia kwenye mikataba yao wa mamlaka za ndani ndiyo chaguo lao la kutatua mizozo hiyo pale itakapotokezea. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji kwa kauli mbiu hii kwa asilimia kubwa tegemea na kufanyika kwa mambo mawili. Moja, kufanya utafiti wa sheria zetu, kufanya utafiti wa sheria zetu na kuifanyia marekebisho vifungu vyote ambavyo vinatoa mwanya wa mizozo wawekezaji kutatuliwa nje ya nchi. Pili, kufanyike uwekezaji wa kutosha kwenye tasnia ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, jambo ambalo lazima tukiri kwamba hapa Pemba hatukuwekeza vyema kwenye eneo hilo kulingana na mahitaji ya muda tulionao, zaidi ya kuwa na kompyuta, printer na internet. Hivyo ili kufikia malengo ya kauli mbiu hii, Mahakama Pemba inapaswa kufanya yafuatayo: Moja, upatikanaji wa mfumo wa kutafsiri lugha, yaani akili bandia, artificial intelligence, kutoka lugha ya Kiswahili kwenda Kiingereza au lugha nyingine yoyote ile asili. Kwani si wawekezaji wote huwa ni wazawa, wengine ni wageni na hawafahamu zaidi ya lugha zao. Hivyo itarahisisha mawasiliano na kuondosha haja ya kutafuta mawakili nini wakalimani na kurahisisha upatikanaji wa haki. Pili, mahakama ifanye mapinduzi ya kimfumo, iondokane na utamaduni wa kutumia karatasi na ijikite kwenye mfumo mpya ambao kitaalamu anaita kama ni case management system, ambao huruhusu kabisa matumizi ya karatasi. Mfumo huu utasaidia kusikiliza mashauri yaliyofunguliwa kwa asilimia kwa kipindi kwa asilimia zote kwa kipindi husika, jambo ambalo uharakishaji wa upatikanaji wa haki ndio ambao utakuja na mahitaji ya wawekezaji. Tatu ni usikilizaji wa mashauri kwa mkutano mtandao pamoja na kufungua mashauri kimtandao, maanake video conference na e-venue. Umuhimu wake ni uondokanaji wa kutafuta majengo ya mahakama, masala ya ulipaji faini na tozo nyingine za kimahakama kwa njia ya mtandao. Kwa ujumla wake ni mwanzo wa kuvutia uwekezaji pamoja na kukuza uchumi.